Mtazamaji, tusonge mbele. Waziri wa afya Aden Duale ameizindua kamati huru ya uchunguzi ikitarajiwa kurejesha utaratibu katika sekta ya afya kufuatia ghadhabu ya umma kuhusu madai ya kutisha ukiukaji wa maadili na visa vya upandikizaji wa viungo katika hospitali ya Mediheal Group.
Kamati hiyo, mtazamaji, inatarajiwa kuchunguza kwa kina na kuwasilisha ripoti ndani ya kipindi cha miezi 5 ijayo.
I am especially honored to inaugurate this committee under the leadership of Professor Elizabeth Bukusi. We expect, under your leadership of this able team, to conduct both physical audits of all the transplant facilities in the country. We expect you to investigate specific allegations at Mediheal, including possible organ trafficking, coercion, unethical matching, and violation of national and international laws. We expect you, under your leadership and this team, to review all the relevant documents, donor-recipient consent forms, and governance system for the past 5 years. And in short, no stone must be left unturned.
What I look forward to as an outcome, and particularly for the State Department of Medical Services, is that they also bring forth a report that can inform clinical workflows across all medical services.